Niishie hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Alhamdulillah, Fadilatu Sheikh Muhammad Mbega, Allah amuhifadhi. Ndugu zangu, katika dunia kila mtu ana ladha. Kuna watu wana ladha ya mpira, anaweza kumpa mcheza mpira yule Mbwana Samatta, si analipwa kule mabilioni, lakini yeye kwa ile ladha akikutana naye anatoa hata shilingi 500 au 1000 anampa Mbwana Samatta, chukua, manake asipochukua na yule itakuwa amemuudhi. Kwa sababu gani? Mapenzi yake mwisho kabisa ni kutoa hela, hakuna kingine. Kama upande wa kina mama ashakum, sawa, ukimfanyia jambo kubwa sana hata akupe nini anaona wapi, mpaka urithi wa bibi. Sasa haya ni ya Kiswahili eh? Sisi Waswahili eh? Tunatiatia hivi vitu ndio vinafanya watu waangalie. Ukienda nayo chukuchuku hivi mtu sasa ulimsikia yule shekhe eh? Urithi wa bibi ndo nini sasa ndo hizo kachumbari zake sasa hizo. Hii ukiitafuta kwenye Qur'ani haimo urithi wa bibi. Si imesomeshwa mirathi hapa? Sasa iko mirathi nyingine mpya hiyo. Wale huwa mpaka urithi wa bibi, hata umfanyieje, hata masinema mkiangalia, steering anaweza kwenda kumuokoa mwanamke tajiri, ana kila kitu, lakini yule mwanamke hawezi kuona kama amelipa wema mpaka afanye ile habari. Hapo ndo anasema sasa nimeridhika. Na sisi wako watu wana ladha ya music tu, toka wameambiwa kwamba watakuja hapa kina Khadija Kopa na kina nani kina nani, mtu anashughulika wiki nzima, natoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo na sisi tuwe na ladha. Ladha yetu ni nini? Ilmu. Sheikh kagusa kitu kimoja hapa, tunashindwa kufanya vitu vingine kwa sababu gani? Mamlaka zinatuziwia.